Karibu katika simulizi yetu ya leo ambapo tutaangazia miujiza ya Yesu. Miujiza hii ilionyesha upendo wa kiungu na uwezo wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Hivyo tukimbie katika matukio ya ajabu ambapo Yesu alifanya mambo ambayo yalivunja mipaka ya asili na kubadilisha maisha ya wengi. Yesu alijulikana kwa kufanya miujiza ya uponyaji. Aliweza kuponya magonjwa mengi, na mojawapo ya miujiza maarufu ni ile alifanya kwa vipofu. Katika kitabu cha Yohana, Yesu alikutana na mtu kipofu tangu kuzaliwa, akamwambia aende akajioshe katika dimbwi la Siloamu, na alipofanya hivyo aliona tena. Yesu pia alionyesha huruma kwa wale waliokuwa na ugonjwa wa ukoma. Alikuwa na uwezo wa kuponya magonjwa yale yaliyotengwa na jamii. Katika Mathayo 8, Yesu alikutana na mtu mwenye ukoma na aliguswa na akasema, "Nataka, natakasa." Mtu huyu alitakasika na akapona kabisa. Miujiza ya kufufua wafu ni moja ya ishara kubwa kwa Yesu kuwa mwana wa Mungu. Aliwahi kufufua watu waliokufa akionyesha mamlaka juu ya kifo mwenyewe. Moja ya mifano maarufu ni Lazaro, rafiki yake Yesu ambaye alikufa na kuzikwa kwa siku 4. Lakini Yesu alipofika kwa kaburi lake, akaamuru Lazaro njoo nje, na Lazaro alifufuka. Yesu alifanya miujiza hiyo pia kwa mabinti wa Yairasi. Alipotembea kwa familia iliyokuwa ikilia akasema, mtoto huyu amesinzia, na kwa neno moja alifufuka. Miujiza ya Yesu ilihusisha pia mabadiliko ya asili. Katika Marko 4, Yesu alikuwapo kwenye chombo na mitume wake walikuwa na hofu kwa sababu ya kimbunga kilichokuwa kikitikisa kuvunja chombo. Mitume walikuwa wanahofia, lakini Yesu alisimama na akasema kwa sauti, "Nyamaza na utulie," na upepo na mawimbi yakatulia. Miujiza hii inaonyesha uwezo wake wa asili. Pia aliweza kutembea juu ya maji akiwa na mitume ziwa Galilaya. Waliogopa, lakini Yesu aliwaambia, "Ni mimi, msiogope." Miujiza ya Yesu haikuweza kuishia tu kwenye magonjwa au maumbile. Aliweza pia kufukuza mapepo kutoka kwa watu waliokumbwa na nguvu za giza. Katika Marko 5, Yesu alikutana na mtu mwenye mapepo mabaya aliyeishi jirani na makaburi. Alifukuza pepo na kuachia mtu huyu aliyeachwa na jamii. Miujiza ya Yesu haikuishia duniani. Aliweza kufa kwa dhambi za watu wote, lakini alifufuka kutoka wafu, akathibitisha kwamba yeye ni ufufuo na uzima. Kwa kupitia kifo chake na ufufuo, Yesu alithibitisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu na kwamba wokovu ni kwa kila mtu anayeamini katika yeye. Miujiza ya Yesu ilionyesha ufalme wa Mungu na upendo wake wa ajabu kwa binadamu. Kila moja ya miujiza inatufundisha kuwa katika Yesu tunapata uzima wa milele na tumaini. Kwenye simulizi hii tunapewa nguvu na Madamu Frida. Unaweza kuniita Beni Maarifa.